Moja kati ya ma TikToker ama content creator wazuri na ambaye anafanya vizuri sana kule TikTok, lakini pia kule Instagram. Kama ushawahi kusikia jina Kidedea wa bibi yake, ni jina ambalo limejizolea umaarufu. Ndugu yangu, mambo?
Haya mambo poa.
Nimeiomba sana hii interview nikasema tayari tumesha nini tumesha upgrade.
Ah, ah. Hapana, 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 tunapishana tu, tunapishana muda na masaa ya kuonana, sio kwamba eti nime upgrade wala nini. Simu zimeita sana, najua wamepigia sana kidedea kidedea, alafu sikuwaga nimepanga kuanza kufanya hivi kwenye media, kuzungumza kwanza kwenye media mpaka kuna level niifikie, lakini kwa heshima bwana, 69 Media, the biggest, one among the biggest medias in town bwana.
Okay. Yeah.
Yeah, nikasema ngoja leo tu nije. So nimekuja hadi mjengoni kabisa.
Yeah, karibu sana.
Asante bwana.
Nimekuwa nikifuatilia content zako. Actually ni content nzuri sana, nikupongeze.
Wewe tena usiniulize tu ninavyoulizaga jamani.
Yes. Mbona unaniwahi?
Leo mojiji kaojiwa, Twende kazi na.
Yeah. Mbona unaniwahi? Umekuwa ukifanya content nyingi, lakini kuna ile content ya kuhusiana na mahusiano. Hapo sasa hapo. Hapo ndo unapataka. Unamfuata mtu, unamuuliza una mpenzi?
Kuhusiana na mpenzi mko wangapi?
Mko wangapi? Tupe namba tumpigie. Hii imekaje?
Ah, hiyo una mpenzi mko wangapi? Actually nilikuwaga naona yani tuseme niliamua kufanya hivyo kwa sababu ya nilichopitia kwenye mahusiano.
Yes.
Mimi sijui ni mimi, sijui ni wengi huko nje. Jamani, mimi sijui kukutana na uhusiano waaminifu.
Eh?
Sasa yani sijui kukutana na uhusiano waaminifu, yani sijawahi. Mchana usiku kutanaga tu na mahusiano ambayo ni two in one au yani complicated. So unanielewa?
Yes. Yeah.
Basi likiwa aminifu lenyewe unajikuta mimi sasa tena sio mwaminifu. Nikasema kumbe inawezekana bwana.
Ndio.
Kwa hiyo nikagundua kwamba bwana, this world kwa sasa hivi watu hawako loyal, yani hawako so waaminifu.
Ndio.
Mimi naweza tukabeti hapa nikasema nikubetie hata sasa hivi tumpigie baba yako. The baba tu, baba tu, yani achana tu na wapenzi, baba.
Ndio.
Baba. Mimi mwenyewe baba yangu simwamini kusema ukweli. Baba. Sasa hivi unahisi babako atakuwa na mmoja?
Ndio.
Kama sawa ni baba, bwana, ni baba, lakini in actual picture, picha ya kweli sasa hivi yani twende mbele turudi nyuma, mahusiano mengi sana. Uhusiano, kuna uhusiano linafunga ndoa sasa hivi tunazungumza maid ni mchepuko wa bwana harusi.
We.
Sasa yani ukizunguka ukiyafuatilia kwa undani unaweza usiolewe wala kuoa. Mahusiano sasa hivi yako complicated. Kuolewa na kuoa siku hizi watu ni liwalo na liwe, yani watu wanajifunga tu kitanza, wacha niingie.
Ndio.
Lakini ukiongea ukweli, ukifunua ukipekenyua vizuri, mapadri watazitafuta sana ndoa kama madalali mtaani.
Toka uanze kufanya hizo content zako zo za mahusiano, mapokeo yamekuwaje? Negative ama positive?
Mapokeo yamekuwa mazuri na yani hata wakubali wakatae. I've seen others pia, nimeona sasa hivi kila mtu, oh, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yes.
Ni kitu kizuri, coping ni nzuri, lakini make sure unaenda beyond the person. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mapokeo yamekuwa mazuri. Mwingine unaweza kuwa umekaa tu, watu wanahisi kabisa kama umeweza kufanya hivyo, unaweza hadi ukatatua migogoro ya ndoa zao, familia na nini. Kwa hiyo simu ni nyingi zingine. Sasa hata nawaza nifungue dawati la jinsia jamani.
Kwa nini?
Ni wao wananifuata kijiweni.
Ndio.
Wananifuata kidedea wangu, wangu, tuwe tunasuluhisha kwenye bench, tumekaa tunazungumza.
Ndio.
Bwana, kwa hiyo mapokeo of course mapokeo ni mazuri. Mapokeo yamekuwa mazuri na ndio kitu kidogo ambacho kuna vitu viwili ambavyo vimenifanya kidogo hata ukipita mtu anaita kidedea na najua kutoka moyoni ni Mama Kafuku.
Yes.
Alafu pili ni hizo issue za mahusiano.
Yes.
Ya, ndio vitu ambavyo kidogo.
Yeah. Hapo mwanzoni tulikuwa tunaona ukimpigia simu Mama Kafuku, watu wakawa wanajiuliza hivi unampanga ama inatokeaje? Na Mama Kafuku amekuwa, naamini ni mtu ambaye amekupeleka viral sana.
Yani kusema kwamba eti nampanga Mama Kafuku, hapana. Mimi hata sasa hivi naweza nikakwambia mpigie simu hapo Mama Kafuku, mwambie Jackie atakupigia kukuplanka. Muda anampigia atakuwa ashasahau kwanza. Alafu ukimpanga ndo unaharibu, ataongea utumbo zaidi kuliko ukimpigia tu ile from nowhere. Sasa ananijua.
Yeah.
Ambia bali mama mimi na mimba. Hiyo mimba tu kwanza, kitendo cha mimi kwenda kukutana na mtia mimba lazima nimwambie mama inaenda. Kwa hiyo ninapokuja kumwambia na mimba atajua kabisa aliniaga na yani hata shangaa, lakini eti ghafla tu mama na mimba, yeye mwenyewe anajua kwanza haiwezekani kwa sababu namwambiaga kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo anajua na kwamba eti sijui mama majibu yake sijui ni nini. Mama zetu tunawajua, mama zetu hususan hao mama zetu wa mikoani.
Ndio.
Kuna namna tu ile malezi waliotulea na ile treatment, anaamini hata ukiwa mjini ile mama kwa huku kuambia lione unikome, ni kauli za wazazi wengi tu, inategemea tu na mapokeo na nini. Kwa hiyo Afu sio yeye tu, familia yangu yote, mama zangu wote. Sasa sio ni vya kurisi, ila mimi sina mimi yani vya kurisi.
Kwa nini? Vina nini? Vina nini?
Kwa sababu unaweza ukampigia yeye akakujibu the same, na ukampigia mama yangu mdogo kujibu hivyo, mama yangu naye mimi tu yani najiona mimi tu.
Okay. Sawa, tukizungumzia katika hizo pranki zako, prank ipi ambayo imewahi kukupa changamoto kubwa sana?
Kwenye kushuti au kwenye amini kwenye kuifanya
Kwenye kuifanya?
Ya mtoto.
Ipi hiyo?
Kuna challenge moja nili achieve. Kuna challenge moja niliwahi kukutana na dogo mmoja tu hivi. Na mimi naomba niongee, sio nini? Nikasema sawa, unaitwa nani? Akanitajia, akawa amenitajia jina lake huyo mtoto. Akanambia anaitwa fulani, nikamwambia sawa, ehe, niambie unataka ile tu unajua kwa sababu mimi pia ni mama. Kwa hiyo najua approach ya mtoto kwamba jambo, niambie mwanangu, kwa hiyo ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Yule mtoto aliniambia anataka kuwa kibaka.
Okay.
Obviously, aliniambia mimi bwana nataka kuwa kibaka. Sasa sijui ni ile pressure ya kamera, lakini si unajua kila mtoto ana ndoto zake na anaona ma TV siku hizi ni mengi.
Yeah.
Kwa hiyo alivyoniambia nataka kuwa kibaka, sasa mimi nikasema haya, anyway, nikamwambia sasa mbele kumcollect kwamba soma sana, hiyo ni kazi nini mbaya.
Ndio.
Sasa baada ya kuupload ile content, kuna mama akanipigia simu saa 8 usiku analia.
Ndio.
Mwanangu, umenikosea, mimi ni bibi, mimi ni bibi wa huyo mtoto uliyempost, nimeachiwa na babake, babake ni mwanajeshi, akija kuona na anatumaga matumizi, ataona sisi ndo tunamfundisha vibaya. Pia nikaingiwa imani, yani sio kuogopa kwamba kuripotiwa, kwa sababu mimi nilikuwa kazini, nilikuwa kwenye nini field na mtoto nimemaliza kwa kumpa darasa kwamba soma, hii ni kitu kibaya, kwa hiyo sikuona kama nimefanya ubaya.
Ndio. Yeah.
Lakini ile imani ya yule mama kwamba alivyoniambia kwamba yeye mwenyewe anahudumiwa na baba huyo mtoto, baba akiona atasitisha huduma au baba atajisikia vibaya akihisi kwamba pale anapolelewa mtoto sio sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo ni challenge ambayo nimewahi kukutana nayo kwenye kushoot. Sidhani kama zingine zinamudu, zingine nazimudu bwana. Kuna viji challenge ambavyo unakutana navyo wewe mwenyewe unakabiliana navyo tu kwamba mtu hataki umrekodi sijui nini, na unajua ukimwandaa mtu upati jambo.
Yes, unamshtukiza.
Lazima umshtukize.
Kuna ile moja niliona kuna mtu mmoja, hatuwezi kumtaja jina, ali repost Instagram ile. Nadhani ndio hiyo, si unazungumzia.
Ya mtoto?
Yes. Ila haikuleta shida.
Hapana, ile nilitoa, ile haikuleta shida, haiwezi kuleta shida as long as mimi naifanya nafanya maudhui kwa kuzingatia pia ule nini ya Mtanzania, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda kumapproach mtoto kama hivyo, ukazungumza naye, akakwambia lise kama kuna dogo ile alikuwa anataka kuwa jambazi, eti kalete shida, wakati mimi nimeongea naye nikamwambia jambazi sio kazi nzuri, unatakiwa upambane, usome, ushike, kama unataka kushika bunduki, askari anashika bunduki, mwanajeshi anafanya the same.
Yes.
Kwa hiyo nikamuelewesha yule dogo akafurahi, nikampa na hela ya pipi, kwa tumeachana naye, na mama yake alikuwepo, na mama yake pia alifurahi, yani ni alifurahi. Sasa kuna wale wengine ambao tunajua sisi watu wa content, watu wa media pia tunajuana. Mtu anataka tu kile clip kidogo, nataka kuwa jambazi, anakichukua kile akikiupload kwake, inaonekana kwamba aliyefanya amepotosha.
Yes.
Lakini kuna mmoja nilimwataka nikamwambia kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini usingeweka video nzima mpaka mwisho nilivyomwambia huyo mtoto?
Ndio.
Ah, sijui nini. Nikamwambia aisee, ishushe, sio nzuri, sio nzuri kwa sababu hapo sasa ndo na wewe sasa ndo utafanya vitu viwe vichimbwe na viende mbali zaidi, to which haikuwa intention.
Yeah. Kidedea, hongera sana. Kuna content pia nyingine uliifanya ya mtoto.
Nini hiyo?
Yes.
Nilifanya?
Uliifanya ya mtoto kijana yule ambaye ulimwambia yes, lakini pia iliibua hisia, watu wengi sana waliposti ile.
Baba ukijichanganya na kutandika. Hiyo ya baba ukijichanganya nitakutandika sijui nini nini.
Yes.
Ai, watu wengi wali repost, wengine iliibua hisia, ndio kama unavyosema. Kwa sababu ni maisha halisi ya siku hizi kwamba kina baba wengi wanakimbia familia. Sasa na baba wengi wanakimbia familia, wanaacha masingomaza wako wengi. Sasa ile sumu mtoto anakuwa anaona hata kama mna ugomvi wenu, yani kuna namna tu, mama ni mama, unajua amepambana kwa uchungu, amekosa hata 200.
Yeah, sure.
Mwanamke amekosa hata 200 ya kumlisha mtoto. Ameenda lete amekopa, na kwenye kukopa kasimangu. Akija nyumbani hawezi kupika ule unga, akamwambia yule mtoto kula mwanangu chakula kitamu, atapika atasema yani ni baba lako. Yani basi tu. Yani sasa vile vitu ni baba lako mtoto vinakuwa vinarudi kichwani. Sio kwamba eti wanawake mnawalisha sumu watoto wetu sijui ni nini.
Yes.
Unahudumia. Play your part. Hakuna sumu itakayolishwa kwa ajili yako.
Ndio.
Kwa yule mtoto ni kwamba mazingira, maana nilienda kwa mama yake. Mama yake pia ni it's like anaumia, unajua anaumia sana. Namna mtu ambaye anaumia sana kwa mtoto kama mwanamke. Kila mtu anajua na dunia inajua.
Ndio. Ndio.
Sasa pia hamna mtu mwenye laana ya faster kama mwanamke.
Na hiyo tunaielewa.
Mama yako na mtu ambaye mmekaa madhabahuni mkaambiwa nyinyi ni mwili mmoja. Wewe huo mwili ukiwachia na ukasema hufanikiwi.
Ndio.
Ah, mbaya zaidi na damu mmeitengeneza mkaileta duniani, afu katelekeza familia.
Ndio.
Tafuta wachawi, waganga wanawadanganya tu watu wengi.
Uchawi ni vitu ambavyo mnaviacha nyuma. Mtu anahuzunika kwa ajili yako, anahuzunika, kuna damu, kuna mtoto sasa hivi anatembea na kaptura imechanika nyuma.
Yes.
Baba yuko baa, na sio kwamba hawezi kununua kaptura za shule sijui 5,000 6,000, sio kweli.
Ndio.
Sio kweli. To each pia sio nzuri, sio nzuri. Kwa hiyo vijana wengi bwana wanalalamika maisha magumu. Mizizi yako ikoje?
Ndio.
Huko nyuma pakoje? Kwa hiyo ukifuatilia kwa undani bwana, maisha haya bwana hamna mchawi. Mchawi ni matendo, mchawi ni matendo yako mwenyewe, unafanyaje? Umeishije? Umetelekeza damu ngapi mpaka yaani unaenda kwa mganga kutafuta utajiri, umetelekeza damu ngapi? Kwa kama kuna mkaka, kuna watu wengine watakatch feelings watasema wewe kama nani unatusemea?
Ndio.
Hapana, kama kuna mkaka ambaye kuna mtu yuko kijijini, kuna mtu yuko mumu mjini and it's like ana damu yako. Bwana, hata usipoyajenga na mama, hakikisha una play your part kama baba. Baba, yani una muda unaweza ukaenda hata na biskuti ya 200. Ile mama akaona umejituma sana. Kwa hiyo kuna muda mambo yetu hayaendi bwana mjini kwa sababu ya mizizi nyuma tulioipanda. Tumefanya nini? Vitu vinatuinda, vinatembea na sisi. Bwana, kwa hiyo kuhusu huyo mtoto mimi binafsi nilielewa na nilielewa the pain kwa sababu waga naumia sana kuona masingomazo wanateseka mtaani sana sana.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kosa kubwa ambalo binti ambaye anatusikiliza na kutuangalia time hii hapa, Gen Z yoyote, fanya kosa lolote ndugu yangu, bora uende duka la dawa kanunue zile dawa zetu. Usikosee kumtafutia mwanao baba. Yaani hilo ni kosa kubwa sana kwa binti yoyote ambaye anatusikiliza.
Yes.
Usije ukakosea kumtafutia mwanao baba. Yaani usije. Mabrazameni nguo wanazima madukani jamani. Hawahudumii. Hao matajiri mnaowataka, they just busy with money. Kwa hiyo usichague mwanaume eti ukaokota okota sijui nini nini namtaka handsome sharobaro. Tafuta mwanao baba hata kama hana mikono lakini ni yule baba ambaye anajali ustawi na nini ya familia. Tafuta sana mwanaume ambaye yuko sahihi. Kwa hiyo masingomazo wataendelea kuongezeka kwa sababu tu wanawake pia tumekuwa waokotaji okotaji. Taka wa staili hii, taka wa aina hii. Hata kaka pia mtafutie mwanao mama bora ambaye ana IQ, anaweza kuchanganua, ambaye anaweza akacheka vizuri na mangi siku mkikwama.
Kuna kauli ilizungumzwa, watu wanazungumza kwamba eti masingle mother ndio wanasababisha kwamba masingle mother wamekuwa na kiburi sana, jeuri, ndio maana kutokuhudumiwa.
Masingomaza anasababisha nini? Masingomaza anasababisha kutokuhudumiwa.
Kwamba jeuri.
Mimi mtoto wangu ana miaka 3, 4, 5. Hujawahi kunipa hata Pampers.
Ndio.
Umekuja kunitafuta mtoto amefikisha miaka 5 and it's like unataka mimi sasa baba nanili, hiyo baba nanili hizo nguvu nazitoa wapi? Lazima niwe jeuri. Kuna ile tu sumu ninayo moyoni.
Ndio.
Huja play your part. Yaani kuna namna tu moyo wangu hauwezi kuwa sawa na wewe. Yaani usitegemee ile treatment nilikupatia siku ya kwanza tunatongozana, tunaenda kumtafuta mtoto, tukakaa, ulivyoanza kuchenjeuka sijui and whatever, unataka tena mimi nije nianze kukucheketi tu kwa sababu nataka 10,000 yako, yeza ya dawa ya mtoto, sijui ni nini, na kunyenyekea kwa sababu nataka matumizi ya mtoto. Inawezekana kweli jamani?
Hapana.
Yaani tu mimi natakiwa nikunyenyekee wewe, uishi na mimi, umeona familia yako kwa sababu ya matumizi ya mtoto. Matumizi ambayo sitakiwi kukunyanyulia simu nikwambie baba nani mtoto hana hiki, mtoto hana. Mwanaume anayejielewa, wapo wengi wanaojielewa.
Ndio.
They just send, wanatuma tu hela. Yaangalii kwamba mama atavaa, hata akivaa mama. Miaka 4 ulikuwepo, mtoto anakuwa miaka 10, 20. Sikakulelea mtoto wako, acha avae yeye.
Ndio.
Yeye ndo anajua atacompensate vipi mtoto wake apate kitu anachohitaji.
Hitaji. Kati ya watu ambao hawakutegemea kuona umebadilisha content kufanya content ya kusaidia jamii ni mimi. Hapo kwa nini kilitokea nini?
Saidia jamii.
Yes, mpaka ukaingiwa na ile hali ya kuanza kufanya content za kutafuta watu wenye uhitaji na kuhitaji misaada.
Sijisifu, ila mimi na ujinga wangu wote. Ujinga wangu kama kuna baya lolote and whatever, mimi na upendo sana, afu na huruma sana.
Yeah.
Sio kwa kujisifu, lakini kwa nini nasema na upendo na najisemea mimi mwenyewe? Ni kwa sababu nimeona mara kadhaa upendo wangu na huruma yangu inavyoniponza. Mpaka kuna muda unakaa unasema, dai, huu ni wema tu ndio umenifanyia hivi.
Ndio.
Yaani wema unakuja kulipwa vibaya, lakini unakaa unatafakari unasema, ah, hii yote imetokana na huruma na wema ambao nimeonyesha hapa.
Yes.
Kwa hiyo bwana, kubadili kwenda huko ni siku moja nilikuwa natembea, I think nilikuwa natembea, nikakuta kuna mama alikuwa na shida na 500. Na 500, alafu kuna mkaka anakula chips, alikuwa ni chips kidale I think. Yule dada aliomba, alimtolea maneno mengi mabaya sana. Mengi mabaya sana. Alafu nikawa naondoka nikakuta yule mama kumbe ana mtoto amelala, katoto kana is like anatetemeka. Sikuwa nimetembea na kamera na nini na nini, nikawa nimemsaidia yule dada. Nikatembea mpaka usiku, toka usiku it's like nafsi na kwa nini, yani kwa nini sisi tuko wengi sana Tanzania.
Yes.
Tuko wengi sana, watu wanashinda baa, watu wana drive ndinga kali, watu wanaishi vizuri, luxury life.
Kaanza kusema ina maana mfano mtu una shida kwa sababu na Mungu naye ana shida. Mimi nimebarikiwa kidogo, ninaweza nikapata kitu nikakupa, au nikiweka hivi wale followers ambao wanakuja Kidedea nakupenda. Sasa kama wameweza kunipenda mimi, utaonyesha upendo kweli kwa huyu mtu na kupitia mimi kwamba mimi nimekuona wewe huna simu, maskini wa Mungu, huna mtu wa kukusemea. Mimi nimekuja nimekuona, tumepiga story, nikakuposti, watu wakakusaidia. Sidhani kama kuna sehemu inaweza kama ukawa umepungukiwa. Kwa hiyo kusaidia bwana, sio kila mtu anaweza pia kusaidiwa, kwa sababu at times you have to give, unatakiwa utoe hata ya kwako mwenyewe mfukoni umpatie mtu, kwa sababu umeenda, mfano umekutana na familia ina uhitaji, umeifanyia na nini na nini, zile shida anazozileta kwako unakuwa hujaongea naye, ndio unaona unaongea naye kwa mara ya kwanza.
Yeah, sure. Ndio.
Kwa hiyo anavyozileta zile shida, unaweza ukajikuta tu mwenyewe umeguswa. Unajua kabisa mimi hata nikikupa yote nitarudi nyumbani labda na kiroba cha unga ndani, nitapika, nitadagaa, nitakula, kesho Mungu atasema na mimi, na najua na mshahara mwisho wa mwezi.
Yeah.
Kwa hiyo hata nikicheza lazima pesa itaingia, tofauti na mwenzangu ambaye ni ana ulemavu, hawezi kwenda kufanya kazi apate pesa, au mama ameelemewa na majukumu, watoto ni wengi, amekimbiwa na mwanaume. Yaani ndo dunia yetu, na nashukuru Mungu kwamba Watanzania ni wana upendo na they see na wanaelewa.
Yes.
Kwa hiyo na sio Watanzania, na Mungu pia ana upendo, kwa sababu mimi hapi sasa hivi wewe ukinifuata ukaniambia Kidedea mimi na shida sijui nini nini, nikakusikiliza, nikakufanyia interview, nikaposti, kama roho yako haiteseki na hauna magumu unapitia, trust me, Mungu hawezi kutenda kwa ajili yako.
Ndio.
Kwa sababu kwanza Mungu atakupunish kwa kudanganya watu, kumfanya na yeye it's like unamkosea pia, amekubariki alafu unaleta uongo. Kwa hiyo mimi naweza kufanya na wewe hivyo, twende tuzunguke, nikirudi nitakuta comment hizi 4 au 7.
Ndio.
Rudi jitafakari. Mioyo ya watu haiwezi kusema na video kama hiyo kwa sababu umedanganya.
Yeah.
Kuna watu wana shida zaidi yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, mtusaidie watu jamani.
Yes.
Ukibarikiwa kama unaweza kula milo mitatu, na msitupe chakula. Msitupe chakula, ni vibaya sana.
Ndio.
Sana. Pika level yako, kula, usimwage chakula, ni vibaya. Wanasemaga ni dhambi, lakini sio dhambi tu, ni vibaya mno. Tembea ona watu wanavyoteseka, wanayoyapitia, yani kumwaga chakula ni kitu kibaya sana.
Yeah, sure.
Sana.
Turudi kwenye maisha mengine haya.
Hayo mengine sasa.
Kuna zile comment nishakutana nazo pia. Mtu akikuuliza, wewe wa kike wa kiume?
Wewe wa kike wa kiume. Siku hizi unaona ambao wako complicated kidogo wanajibu mimi ni mabibi na mabwana.
Yes.
Danganyweni, kuna mabibi na mabwana nchini. Go straight. Mimi bwana sio wa kike tu. Mimi ni mama.
Ndio.
And I'm very proud being a mother, na nampenda sana binti yangu. Kwa hiyo mimi sio wa kike wa kiume, mimi ni mama.
Yes.
Mimi ni mama. Na ili uone umama wangu unatakiwa na akili sana. Yaani unatakiwa na akili, uwe na IQ ndio utaona kwamba hivi kumbe haka ni kama mama. Au kumbe haka ni ka wife material fulani hivi. Ukiniangalia tu kwa haraka unasema sasa haka. Lakini ukienda beyond unaweza kuona. Mimi au tuachane naye. Tuendelee.
Huwa zinakukata kiasi gani kukutana na comment kama hiyo?
Hazinikati kwa sababu hivi nilivyo. Sio hivi nilivyo actually. Sio hivi nilivyo. Unahisi ilikuwaje nikawa mama? Unahisi nilibakwa?
Hapana, nilishuhudia mpaka ndio umefunga ndoa wewe.
Si ulipiga vigelegele? Sio ndoa tu. Ng'ombe ngapi zilitoka? 20 za miguu, mbuzi 7.
Kwa nyie ambao hamuelewi, Kidedea alifunga ndoa kabisa, kwa hiyo ni mama.
Hutaki andamana. Ningempigia mama Kafuku simu sema sasa hivi nimemuuzi. Hawezi kupokea.
Umemfanyia nini tena shoga yako?
Tukapata ushahidi.
Shoga yako tena umemfanyia nini?
Aachana naye, ningempigia hapa ataniaibisha, nimemuuzi. Kwa hiyo turudi kwenye point kwamba inakokata kiasi gani. Hainikati kwa sababu silazimishwi kuvaa, si play part ya mtu mwingine. This is me. Na kwa nini nasema this is me? Kuna lifestyle na kuna maisha ya mtu. Sijui unaelewa.
Yes.
Mimi this is my lifestyle. Mimi ukivua gauni lako kanipa nivae hapa. Kwanza nachelewa kufika sokoni. It's not kwamba sijui ni kwa sababu pia ya mwili wangu ni mdogo na nini.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nakuwa very comfortable nikiwa hivi, nikiwa in this dress codes. Lakini nikiwa nyumbani mimi ni wife material 10 over 10%. Yaani mimi ni wife 10 over 10.
Una mahusiano?
Sina, wewe si tumetoka kusema tumepiga vigelegele.
Ndio.
Mimi na mme. Na mme.
Ila yeye anazungumzaje muonekano wako?
Kwanza hatuna gharama, uhusiano wetu halina gharama.
Unaweza ukavaa za kwake.
Anavaa za kwake, anavaa za kwangu. Nguo zipo na zipo kabisa, kuna mabaibui na kuna magauni baadhi ambayo kidogo waga unajua kuna sehemu zake ya kuzivaa. Yaani hiyo haipingiki, ukienda ukweni lazima uvae. Ukienda kwa mashemeji, nashukuru Mungu mashemeji zangu wote wanafanana na mume wangu.
Wanaelewa akili zao.
Wanafanana na mume wangu.
Kwa hiyo anaona tu kawaida muonekano wako.
Lazima uone kawaida. Sasa yeye ameoa muonekano, anachokipata kwa mke anakipata.
Anachokitaka anakipata.
Ila huwa anakutana na zile comments za watu wakizungumzia muonekano wako.
Anacheka kwa sababu kuna muda hadi t-shirt anakwambia badilisha, vaa hii. Na kuna siku namwambia mimi bwana nataka nianze kuvaa magauni, kwenye comment anasemaje?
Mm.
Wanakulisha. Si umeolewa, una mtoto and you have everything.
Ndio. Mm.
Just go ahead and do. Hii ni mavazi tu. Sasa sijui kwa nini watu wanatafsiri hivi. Hii mimi suruali nikikupa wewe uvae itakubana.
Ndio.
Ikikubana utaonekana mdada kavaa.
Yes.
Nikivaa mimi tatizo. Sasa shida ni nini?
Utaonekana kama mkaka wa kike wa kiume.
Nitaonekana wa kike wa kiume. And kingine jinsia yangu mimi haimlipii mtu kodi, maskini wa Mungu.
Mm. Ndio.
Mlipii mtu kodi and whatever.
Mm.
Leo bwana mimi ni mama. Mimi sio wa kike wa kiume, mimi ni mama. Tena ni mama nani? Mama Fina.
Mama Fina. Jina hili hapa tunalo.
Ehe, mimi ni mama, ni Mama Fina na Fina huyu hapa anatembea naye mkononi.
Mm.
Kwa hiyo hizi na ni mke wa mtu, afu my man is very proud.
Na ni mke wa mtu.
Mimi ukiniuliza shabiki yangu wa kwanza ni nani, nitakwambia ni mwanaume wangu.
Mm. Na kazi zako ana support vizuri sana.
Ana edit.
He is a supportive partner.
Ana edit, achana na usupport. Nikisha sema ana edit means kwamba ni bonge la supportive partner.
Mm. Yes.
Ana edit. Kitu ambacho siwezi kufanya ni kumkosea heshima, kumkunjia ngumi. Kwa sababu they believe ukiwa hivi unakuwa gangster, sijui.
Ndio.
Ndio maana nikasema kuna lifestyle na kuna maisha ya mtu.
Yes. Mm.
Sijui unaelewa.
Ndio.
Don't judge a book by its cover, ndio inakuja sasa kuvaa kwangu. Usiangalie cover la mtu au muonekano wa nje wa mtu ukawa mwepesi sana kumdetermine mtu kwamba namna gani kwenye lango.
Mm. Mm.
Ah ah.
Familia pande zote mbili wanakubaliana nayo pia.
Ah ah.
Kwa mume, kwako.
Familia pande zote mbili. Sasa epi mama mkwe hana mdomo kwenye familia yenye hela.
Mm.
Yaani mama mkwe hana mdomo kwa mkwe aliyemzidi kipato.
Umeisikia hiyo? Mm.
Yaani mama mkwe hawezi kuwa na mdomo kwa mkwe wake aliyemzidi kipato, hata kama anamzidi 5,000.
Mm.
Na akiomba vocha anapata kwa wakati. Akija kwangu magoti mpaka chini, ugali wa Kisukuma, akitaka yeye kwa huko anasongewa, anakula, maji anapelekewa mama, mama nyingi.
Mm. Mm.
Mdomo wa nini?
Ndio.
Mdomo wa nini? Mimi mama mkwe wangu kuna muda tracksuit zikinibana nini namtumia.
Mm.
Safi.
Kama mama mkwe wako sio kama Mama Dangote.
Si wananijua mna mama mkwe wangu mimi hata smartphone hana, maskini wa Mungu, majirani tu ambea, huyu si ni mkwe wako si nini, anawachamba ananiambia leo nimemtukana fulani.
Ndio. Mm.
Wanatuingilia, anasema kweli wape mama, mengine wao wananiambia kizungu na kutumia.
Sawa sawa. Haijawahi kukunyima fursa muonekano wako kwenye kazi?
Fursa bwana kwenye kazi.
Mm.
Nashukuru Mungu mimi I'm a journalist by professional, na a journalist has to be smart, alafu anatakiwa awe wanasemaje, stylish, mbunifu na vitu kama hivyo.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo muonekano wangu wenyewe unaniruhusu, I mean kazi zangu zenyewe zinaniruhusu mimi ningekuwa usemaji wa maisha ya watu. Sawa, wengine usemaji ndio unaoingizia chakula kama kina dadangu Mai.
Ndio. Mm.
Sasa kuna wale wengine ambao wakilishwa sumu na kina Damai wanaingiza mtaani na wana vyeo vya uandishi wa habari.
Mm. Ndio.
Sio kina Samira. Ukiongea wewe naona kawaida, ndio maana. Lakini ukikikuta kijiweni kitu kama hiki jamani, ukimuuliza nyumbani umeacha shilingi ngapi ya matumizi au nyumbani leo usiku mnakula mboga gani?
Ndio. Eh. Mm.
Kwa hiyo ifike hatua bwana, ile ni familia.
Mm.
Yule kukonda kwake na maana mke wake hamuoni jamani.
Ndio.
Mama mkwe hamuoni.
Ndio.
Kaoa ugaibuni yule, amepanda ndege kwenda kuifuata huko.
Eh. Mm.
Amepanda ndege juu kusema ameifuata, alipelekwa na washenga kibao. Au wao marafiki zake hawamuoni kwani? Mpaka nyinyi umma mje mumsemee kaka wa watu.
Ndio.
Acheni akonde, mke wake ndo anapenda hivyo.
Mm.
Mchoka kushika bujubuju.
Kwa hiyo huenda Priscilla ndo amependa ule muonekano.
Huenda ndo kapenda kataka hivyo.
Watu wanamuingiza Vanessa ndani huko.
Ameingiaje sasa Vanessa tena?
Wanasema eti ndio sababu.
Ipi? Kwamba anamwaza Vanessa?
Eh.
Yaani anamwaza Vanessa ngo gani? Kwa sababu ukimchukua Priscilla ni part 2 ya Vanessa.
Mm.
Mle mle, mle mle, classy, beauty, young, yani mle mle.
Ndio.
Mle mle. Mimi sidhani kama eti anamwaza Vanessa wala Vanessa anamwaza Jux. No, hapana, haiwezi kuwa kweli bwana.
Mm. Mm.
Mpaka mtu amefikia hatua ya kuoa. Hapana, hapana. Yaani hapana. Bora hata ungeniambia anamwaza yule nani yule aliyemwacha yule baada ya hapa kabla ya kuingia kwa Priscilla, yule dada yule wa nje yule nani yule mwenye shape shape.
Karen si.
Karen, yes.
Karen.
Labda uniambie huyo na yeye sio kwamba eti anamwaza kimapenzi, labda hata amwambie connection zako ninazo ndo akonde.
Mm. Mm.
Lakini eti sio kwamba anawaza mapenzi, labda amwambie, "Oh Juma, you did this and this, so I'm going to release your connections."
Ah. Mm. Mm.
Unajua kwenye mapenzi kuna mengi ndugu yangu.
Ndio. Eh.
Akamwambia nitatoa connections zako, labda akonde kwa style hiyo kwamba reputation itavurugika, vitu ndo atakonda.
Mm.
Lakini anambia tena anakonda kwa sababu anawaza mapenzi mume wa mtu.
Okay. Ndio. Ndio.
Hapana, hata kama ana migogoro kwenye ndoa yake bwana, sio akakonde ndo akonde mashavu, hamna, wale watakuwa wana yao.
Kwamba eti familia inamnyonya. Familia inapenda sana hela.
Familia penda.
Familia ya Priscilla.
Sasa hayo pia ni mwana kulitaka, mwana kuli nini, mwana kuligeti, kwa sababu hatukumtuma kacha wasichana wa Kinyakyusa wakisukuma.
Mwana kulifind, mwana kuligeti. Mm. Wala umeanza kwenye Unyakyusa, kwenye warembo zaidi.
Kacha Wanyakyusa wana mafurumbanya.
Eh?
Wanyakyusa bwana, ndugu zangu, hadi kuna muda anasema ina maana mama katika kuzurura kwako ulishindwa kwenda kutega kwa Mnyakyusa. Mimi leo hii nisingekuwa naulizwa wewe ni nini, ningekuwepo nyuma kidogo, mashallah.
Kwa hiyo ukisikia mpenzi wako Lazizi ana date na mchepuko wa Kisukuma, nani wa Kinyakyusa?
Amche. Kwa kweli sipigani. Sura hawana Wanyakyusa.
Nyakyusa?
Sura hawana. Mafurumbanya wametuzidi.
Hii interview tutaiangalia hii.
Hamna shida kama unabisha uje uingie kwenye peji za mimi sisemi uongo. Mafurumbanya wamebarikiwa mafurumbanya Wanyakyusa. Hadi natamani sisi Wasukuma, kwa nini God why? I see. Ila sura bwana, turudi kwetu.
Sawa, Kidedea, tumezungumza mengi tu cha kumaliza na mashabiki zako, lakini pia maliza na wale ambao walikopi ile content yako ile ya kupranki watu.
Ya kuingia live.
Yes.
Uplank wana plank, lakini sasa ile kuingia live kila mtu amegeuza ni business. Sio mbaya, sio mbaya.
Na alichokifanya zaidi akashusha price.
Sio mbaya, sio mbaya. Yani sio mbaya. Unajua mbaya ni kwamba kumharibia mwenzio, lakini mimi naona ni nzuri kwa sababu inanionyesha kwamba kumbe kuna watu unajua kuna mtu anaweza
Yaani kuna watu ambao wewe ndio role model wao.
afu hawasemi, yani unajua afu hawasemi, na kuna najua kabisa kuna mtu anaweza kakaa sema yule Kidedea yule bwana simuelewi hata kidogo. Hiyo ishaye kunikuta, simuelewi hata kidogo, hanijui, huje kuniona. Yani ukikaa mwenyewe chumbani tena kwenye wifi ambayo huilipii wala kuichangia, TikTok iko wapi? Kidedea bibi yake. Unascroll unatabasamu mwenyewe. Kesho yake kukikucha hanijui. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndio umeweza kuzungumza nao hivyo.
yani mimi ninachosema waendelee. Mungu abariki kazi ya mikono yao na watie nguvu waendelee.
Ndio. Kwa mashabiki zako una lipi la kuambia? Unajua una kijiji chako.
Mashabiki zangu. Halafu sasa mashabiki zangu mimi bwana, nawapenda sana jamani. Nawapenda sana. This is J Sami Kidedea wa bibi yake ama Makafuku wa bibi yake.
Okay. Sawa.
Ulikuwa unasema wa bibi yake nini saa zile?
Wa bibi yake. Kwa nini?
Wa bibi eh?
Kwa nini wa bibi yake?
Kwa nini wa bibi yake? Kidedea wa bibi yake kwa sababu bwana kwanza. Mimi Msukuma. Msukuma na uhaya kidogo na karibia. Wa bibi yake bwana kwa sababu bwana mimi sina sifa.
Si.